Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 4 Oktoba 2021 imepokea shehena ya kwanza ya chanjo zingine za Sinopharm, na tarehe 8 Oktoba pia tutapokea shehena ya pili ya chanjo zingine za hiyo chanjo ya chanjo zingine za Sinopharm. Jumla itafanya dozi 1,065,000. Dozi hizi kwa sababu zinatolewa sindano mbili, elimu itatolewa ya kwanza lini na ya pili utaipata lini. Taratibu zote za uhakiki zinaendelea kukamilika kama tulivyofanya kwenye upokeaji wa chanjo zile za awali zinazotumika sasa na kuwahakikishia wananchi kuwa ziko salama. Hivyo baada ya zoezi hilo, chanjo hizi zitasambazwa kwenye vituo vyetu vyote ambavyo nimevitaja. Elimu itaendelea kutolewa kama kawaida kwa ushirikishi kama tunavyofanya sasa, na uhiari utaendelea kufikiwa na wananchi, wataendelea kujitokeza kupata huduma hii. Chanjo hizi zote ni salama, zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani kama ilivyothibitishwa chanjo tunayoitumia sasa hivi ya Johnson Johnson, na sisi vyombo vyetu vinajiridhisha kama ambavyo vilifanya kwenye chanjo zote humu nchini ikiwemo ya Johnson Johnson. Tunao wataalamu wetu na vyombo vyetu hapa nchini vinavyofanya kazi njema siku zote. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi kuendelea kupata huduma hizi tunazowaletea kupitia kamati zake zilizoundwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Inaendelea kuhakikisha elimu ya namna ya kujikinga na utoaji wa chanjo dhidi ya UVIKO 19 inakuwa inawafikia wananchi na wanakuwa na uelewa mzuri. Tangu uzinduzi wa zoezi la kutoa chanjo ya UVIKO 19 tarehe 28 Julai 2021, uzinduzi uliofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, na baadaye zoezi la uchanjaji kuanza tarehe 3 Agosti 2021 kwenye mikoa yote nchini hadi kufikia jana tarehe 5 Oktoba 2021, jumla ya watu 681,736 wamepatiwa chanjo. Hii ni sawa na asilimia 66 ya dozi zilizokuwa zimesambazwa ambazo tumekuwa tukizitolea taarifa za Johnson Johnson 1,058,400. Aidha, ngazi ya jamii ambako zoezi la uelimishaji na ufikishaji chanjo kwa jamii linasimamiwa vyema na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya zote wakishirikiana na wataalamu na watendaji walioko kwenye ofisi zao. Huduma za mkoba ikiwemo kwenda nyumba kwa nyumba, kasi imeongezeka na lengo ni kwenda kuwaelimisha wananchi, wawapelekee elimu karibu zaidi, yule asiye na redio, yule asiye na TV, yule anayetaka maongezi ya ana kwa ana aweze kupata fursa ya kusikia, kuuliza maswali na kukata shauri kwa hiari, kama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyosema kwamba waelimishwe kiasi cha kutosha waweze kufikia maamuzi ya kupata chanjo kwa hiari. Ukiacha hiyo kampeni ya nyumba kwa nyumba, pia vituo vya chanjo navyo vimeongezeka kutoka 550 hadi kufikia vituo 6784 vinavyotoa chanjo nchini, na hivi vituo vitakuwa vinaongezeka kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu hata zahanati zinaendelea kufunguliwa. Elimishaji na mwitikio mkubwa wa wananchi kupata chanjo dhidi ya UVIKO 19. Baadhi ya mikoa imemaliza mgao wa chanjo za awali walizopewa awamu ya kwanza, na wamekuwa wakiomba chanjo kutoka mikoa jirani ambako bado wana akiba. Napenda kuhakikishia kuwa wizara itasambaza chanjo zote mapema iwezekanavyo ili kazi iendelee. Nitoe wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kupata chanjo katika maeneo yao kwa Kwani chanjo hizi ni salama, zina ufanisi na ubora unaotakiwa, na matokeo ya uchanjaji hata Tanzania sasa tumeanza kuyaona kupitia kwenye hospitali zetu hizi hizi. Kwani sasa sura inayoonekana kwenye mahospitali yetu ni kwamba wanaolazwa na vifo vinavyotokana na UVIKO 19 si tatizo kwa waliochanja ukilinganisha na wale ambao hawajapata chanjo. Kwa maneno mengine, ukiangalia takwimu sasa na mwenendo, takwimu za mwenendo wanaolazwa wakiugua na takwimu za mwenendo wanaofariki, utaona wale ambao hawajachanjwa ndio wengi zaidi. Tulikuwa tunatumia tu takwimu za nchi za nje ambako wamechanja watu wengi. Sasa tunazo za kwetu, na niwahakikishie takwimu hizo zitatolewa sambamba na taarifa ya mwenendo wa ugonjwa wa UVIKO. Wizara inawakumbusha wananchi wote kuendeleza tabia ya unawaji mikono kwa maji safi tiririka na sabuni mara kwa mara na utumiaji wa vipukusi pale ambapo maji hayapatikani. Tuendelee na uvaaji barakoa ipasavyo katika maeneo yote hatarishi. Tuendelee kujitahidi kukaa umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu, tuepuke misongamano isiyo ya lazima. Tutumie lishe bora, tufanye mazoezi, tiba zetu asili tusiziache. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Tiba asili zipo, zinaelimishwa, zile zinazosaidia kwenye maradhi mbalimbali na zenyewe nazo tuzienzi, lakini chanjo ni silaha iliyo bora zaidi. Ni kama mfano unaumwa ukawa na Panado na huku ukatumia dawa nyingine inayotibu au kusaidia zaidi kwenye ule ugonjwa, ni hivyo hivyo tiba zetu zote hizi zinakwenda pamoja. Chanjo ni kinga na huku tuna tiba asili. Tumekuwa tukielimisha hili mara kadhaa. Hivyo basi, chanjo itatusaidia kuliondoa tatizo la ugonjwa huu moja kwa moja.